Nimesuruhu lakini sijapoteza. 99% mechi nitaishinda. Nachokiona machoni mwangu naona Diarra South Africa kudaka penalti. Watu wameshaelewa kwamba mimi nikienda kule kuna mawili, nipige moja au nizuie nisuruhu. Tukiingia penalti Diarra anadaka zote.
Kipi ambacho kinakufanya uhisi kwamba ukienda South Africa unaweza ukarudi na ushindi wa kuingia nusu finali?
Nilichokiona mimi Mamelodi Sundowns kajimaliza. Kajimaliza. Mimi sijajimaliza pale Pacome hayupo, kati pale Aucho ametoka, kuna yao yao. Sasa wale wakikamilika nikienda South Africa, wale wananizidi magorofa tu. Na wapieni na kuwapia, huu ni mwezi wa Ramadhani nimefunga swaumu. Kama Yanga ingine nusu finali. Waninyoe kipara watu wa Simba wachukue pasi wapige hivi na serikali isiingilie.
Wafanye na pasi.
Ngoja kwanza, unajua sisi hapa tunaona vitu. Tunaona nini? Vitu. Yanga kama Yanga, kama huyu wanaomuita Giant nimemzuia. Alafu Giant mwingine nimemzuia ambao Ahali. Genius sijui. Na maana mimi ni genius. Sasa huyu mtu nikimfuata South Africa kwake mawili, nimpige moja niingie au nisurutu tupige penalty. Tukiingia matuta Diarra mdakamishare zote anapangua. Naingia nusu finali.
Sawa sawa.
Naingia nusu finali.
Hivi yule paka tunaweza tukamuelezea kiaje yule paka ambaye alipita pale?
Nani?
Yule nyau alipita uwanjani pale.
Kuhusu masuala ya nyau, hivyo vitu vipo, lakini hawa watu wamekuja na manyaunyau kutoka huko South Africa.
Kwa maana ya kwamba Mamelodi wamebeba vitu.
Tuliona Mamelodi Sundowns baada ya kusikia Yanga kampiga mtu goli 4 Mwarabu. Kwa hiyo anakuja na masuala yake ya utawila. Sisi ni watu wa Mungu. Sisi tunajenga makanisa, misikiti, tunamuomba Allah kila siku kwa jina la Yesu. Sisi ni watu wa Mungu. Ndio maana Mungu anaibariki Yanga mpaka hapa, angalia Yanga ilivyo. 5-5. Narudia tena. Kwa kikosi nilicho nacho nusu naingia. Atake asitake, ninaingia mimi. Mamelodi Sundowns hana chochote kwangu.
Na ndio maana kilitokea kama ukaguzi fulani hivyo walifanya wakati kipindi cha pili inakaribia kuanza. Ukaguzi ule ulitokea, tuliona baadhi ya watu kutoka Mamelodi wakiwa wameingia kwenye lile goli la upande wao, sasa wakaenda kukagua labda.
No, unajua Mamelodi Sundowns taarifa alizozipokea, amesikia kwamba kwanza Yanga ina viongozi wenye akili, ni hatari wale wanaosajili. Kuanzia Ally Kamwe kuja injinia mpaka washabiki ni hatari. Wakamwambia ukienda kule kwa mguu wetu naamini mguu Yanga anakubomoa, yule anamwabudu Mungu. Yeye akaenda kwa matawile na mapaka yake anataka kuleta uchawi. Na hapa sasa kazuia kwa ajili ya uchawi, lakini mimi naenda kummaliza kule kwake. Kama sio suru na mbomoa moja. Wana Yanga, kama una chai ongeza sukari, kama unakula mkate ongeza kula, nenepa, timu yako inaingia nusu fainali. Nimeshakuelewa. Naweza nikasema wana Yanga, injinia tunaambia tufikishe nusu fainali, katuvukisha robo fainali, katuvukisha. Kwamba na maana injinia kupigia nini? Makofi. Ndio hivyo, lazima kidogo kwa sijamsikia vizuri. Injinia baba azidi kuwepo pale Yanga. Ila ninachotaka niwaambie makoro, wanisikie vizuri. Ahmed Ally namuonea huruma. Katika watu ambao naonea huruma ni Ahmed Ally. Anawaambia nini Simba anapigwa goli hapa? Anapigwa goli hapa. Ahmed Ally sasa hivi ataharibika kichwa, atakuja kuzikwa kabisa. Timu yake sasa hivi ni mbovu, isajili tena. Aniangalie mimi nimemzuia huyu. Mamelodi Sundowns angekutana na Simba mechi ya leo, Simba angechezea saba.
Angekutana na Simba?
Angechezea saba. Huu mpira aliopiga Mamelodi.
Mpira aliopiga Simba jana uliuona,
Huo mpira hata kandondo kapu akikomaa Simba angefungwa. Huyu Ahali amempa nafasi kabisa, kachoka choka. Ahali anashindwa, anaibisha nchi. Nilikuwa naomba wachezaji wa Simba wapigwe viboko kwa kuwa wanashusha nchi.
lakini kuna baadhi ya watu wanasema jana mpira lilichezeka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, ila leo wanaona kama makida makida tu yamefanyika kwa sababu mpira wa leo umepooza sana.
Wa Simba walichokifaidi kujaza watu na kufanya hivi visimu vitochi, lakini ndani ya uwanja Simba kacheza mpira wa kijinga wa kitoto, kapata na Saido kazeka. Wachezaji wa Simba wakitaka washinde hii mechi waende kwa bulldozer Mwamposa wakakanyage mafuta, watole mapepo yatoke. Kweli huo sio utani. Saido anafika goli hili hapa anapiga pembeni. Kibudeni si huyu hapa, Suya na Malienge pembeni. Unaona, ina maana kwamba Simba, lakini Mamelodi Sundowns angekutana na Simba, Simba angechezea timu, angechezea 10. Huu Mamelodi mwanangu ni timu imekutana na Giant, ma Giant kwa ma Giant, gorofa kwa gorofa zimepigwa. Sasa nikirudi kwake huko Ina msuu moja.